Bwana, furahini, furahini katika Bwana. Tena nasema furahini kweli, Bwana yu karibu. Tena nasema furahini kweli, Bwana yu karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Nitafurahi sana katika Bwana, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Ndugu zangu wapendwa, leo tunaadhimisha Dominika ya tatu ya Majilio. Dominika ya tatu ya Majilio inajulikana kama Dominika ya furaha. Ndio maana tunasikia wanakwaya wanaimba wimbo huu, furahini katika Bwana, maana Bwana yu karibu. Tunaelekea kabisa kuiadhimisha sikukuu ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni siku kubwa sana katika dunia nzima. Lakini kwa namna ya pekee sisi katika misa hii ya tatu tunaadhimisha sherehe ya Bikira Maria Mtakatifu kukingiwa dhambi ya asili. Tunaadhimisha sherehe hii siku ya leo ambayo iliadhimishwa tarehe 8 mwezi Disemba, lakini kwa vile ile siku ya tarehe 8 ya mwezi Disemba ilikuwa ni siku ambayo watu wengi walikuwa katika shughuli zao, wengine walikuwa makazini, hatukuweza kuiadhimisha kwa shangwe kubwa sana. Basi leo Jumapili, ambapo tuna kusanyiko kubwa la watu, tunaiadhimisha kwa shangwe zaidi. Lakini tunapoadhimisha sherehe hii ya Bikira Maria Mtakatifu kukingiwa dhambi ya asili, Tunao mabinti 11 ambao siku ya leo watapokelewa rasmi katika chama cha Bikira Maria. Tuwashangilie kwa makofi na vigelegele. Mabinti hao 11 ambao watapokelewa leo katika chama cha Bikira Maria wameandaliwa vizuri kwa mafundisho na malezi ya kumwiga Mama Bikira Maria, kuishi maisha maadilifu, kuishi maisha ya unyenyekevu, kuishi maisha ya usafi wa moyo wa kumwiga Mama Bikira Maria. Hivyo basi, kumbe hawa mabinti watakapopokelewa siku ya leo wanakuwa ni kielelezo cha usafi wa moyo kwetu sisi wote, ambao kila mmoja wetu anaalikwa kuishi usafi wa moyo ambao Mama Bikira Maria aliweza kuishi hata akakingiwa dhambi ya asili kwa kumzaa Mwokozi wa ulimwengu. Tangu mwanzo Mungu alimwandaa Mama Bikira Maria, alizaliwa pasipokuwa na dhambi. Inaitwa sikukuu ya Mary Immaculate, maanake asiye na doa. Ee Mungu, ulimtayarishia makao mema mwanao ulipomkingia Bikira Maria dhambi ya asili. Tunakuomba wewe uliyemkinga na kila doa la dhambi kwa kutazamia mastahili ya kifo cha mwanao, hivyo nasi pia utujalie kwa maombezi yake tufikie huko alipo bila doa. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Mwanao anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 3 aya ya 9 hadi ya 15 na aya ya 20. Adamu alipokwisha kula matunda ya mti, Bwana Mungu alimuita akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, naliogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na yeye utamponda kisigino. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Hilo ndilo neno la Mungu.
Somo la pili. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Efeso sura ya kwanza mstari wa 3 aya ya 6 aya 11 hadi ya 14. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu wake, wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la penzi yake. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Neno la Bwana.
Sura ya kwanza aya ya 26 hadi 38. Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa Injili tuliyoisoma. Na iwe kwangu kama ulivyosema. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kristo tumaini letu. Ndugu zangu wapendwa, nimesema leo tunaadhimisha Dominika ya tatu ya Majilio, na Dominika ya tatu ya Majilio inaitwa Dominika ya Furaha. Inaitwa Dominika ya Furaha kwa sababu tunakaribia kabisa kusherekea kwa shangwe kubwa ile siku ambayo mbingu zilifunguka, mawingu yakamwaga Mwokozi, ile siku ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alizaliwa. Ndio maana tunaalikwa tuanze kuwa na furaha. Furaha hii ambayo tunaalikwa tuwe nayo, waliambiwa wana wa Israeli kabla ya ujio wa Kristo, furahini, kama ilivyoandikwa katika somo la Nabii Sefania ambalo lilikuwa la somo Dominika hii ya leo. Furahi e binti Sayuni, piga kelele za shangwe, Bwana yu karibu anakuja. Wana wa Israeli walimsubiri Mwokozi kwa furaha kubwa. Wana wa Israeli walimsubiri Masia kwa shauku kubwa, kwa hamu kubwa. Walitamani kumuona huyo Masia ambaye ameaguliwa na manabii wengi, lakini matokeo yake alikuja kuja Masia ambaye amekuja kuwakomboa watu kiroho na wala sio kiuchumi kama walivyokuwa wanafikiria wao, wala sio kisiasa kama walivyokuwa wanafikiria wao. Kwa hiyo Masia huyu ambaye tayari alikwisha kuja kwetu sisi wa Agano Jipya, tunaalikwa kwa kipindi hichi cha Majilio kwamba tufurahi tunapongojea kwa hamu Mwokozi huyu azaliwe tena upya ndani ya mioyo yetu. Na ndio maana tumepewa kipindi cha kujiandaa vizuri katika Maisha yetu ya kiroho, ili basi huyu Mwokozi atakapozaliwa azaliwe katika mazingira yaliyo mazuri na furaha atakayotuletea iwe furaha ya kweli ya kudumu. Hayo ndiyo mambo ambayo tunaalikwa kujiandaa nayo katika kipindi hichi tunapoelekea kuadhimisha sikukuu hiyo kubwa. Furaha hii ambayo tunasikia siku hii ya leo ndio furaha hiyo hiyo ambayo iliandaliwa kupitia Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria ndiye aliyeandaliwa kuleta hii furaha duniani. Hiyo furaha tunayoisikia siku ya leo, furaha hii. Mama Bikira Maria aliandaliwa kuileta furaha hiyo, kama tulivyosikia katika Injili ambayo tumeisoma sasa hivi. Malaika Gabrieli anamwambia Mariamu, furahi uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Furaha ilianza kwa Bikira Maria mwenyewe. Malaika anamwalika afurahi, Bwana yuko pamoja naye, lakini anamwambia wewe umepewa neema, umejaa neema, mshukuru Mungu. Hivyo basi ulimwengu mzima unaisubiri kwa hamu kubwa. Imeletwa duniani kupitia Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria aliyekingiwa dhambi ya asili. Mama Bikira Maria aliyekingiwa dhambi ya asili. Kristo. Tunafahamu dhambi ya asili, eh? Naam. Wote tunafahamu dhambi ya asili. Simesikia habari zake katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Mwanzo. Dhambi ya asili imeletwa na wazazi wetu wa kwanza. Mungu alipomuumba Adamu na Eva, akawaamini, akaweka katika bustani nzuri ya Edeni, akawapa maagizo ya kula matunda katika miti yote, lakini kasoro mti mmoja aliowaonyesha wasile. Mungu alitaka kujaribu utii wa mwanadamu aliyemuumba. Huyu mwanadamu aliyemuumba atakuwa mtiifu kweli? Kama Adamu na Eva wangekuwa watiifu, wasingevunja maagizo ya Mwenyezi Mungu, huenda leo hii ulimwengu ungekuwa ni wa furaha sana. Huenda ulimwengu ungekuwa tulionayo, mateso tulionayo, magonjwa tunayoyapata na changamoto nyingine zote, huenda labda zisingekuwepo. Lakini Mungu alikuwa na mpango wake pia. Mungu alitaka ajulikane na atukuzwe. Sio kwamba Mungu alishindwa kuwazuia, lakini alitaka kuona tu utii wao kwa uhuru. Sasa kwa uhuru wao, wao wakashindwa kutumia utashi waliopewa na Mwenyezi Mungu kutenda yaliyo mema na kuepuka yaliyo mabaya. Wakasababisha dhambi duniani. Wakasababisha dhambi duniani. Tunasikia kwamba wanaambiwa baada ya kukutwa kwenye bustani ya Edeni wako uchi. Mungu anawaambia, nitaweka uadui kati yenu na kati ya uzao wako na uzao wako. Wanapata adhabu kali baada ya kuvunja yale maagano. Watawekewa uadui kati yao na yule shetani mwovu ambaye alimdanganya Eva. Eva naye akamshawishi Adamu, wakala tunda, basi dhambi ikaingia duniani. Hiyo ndio inaitwa dhambi ya asili. Dhambi ya asili. Kila mwanadamu anayezaliwa anazaliwa na dhambi hiyo. Kila mwanadamu anayezaliwa anazaliwa na dhambi ya asili. Ni Bikira Maria peke yake amekingiwa dhambi hiyo ya asili, ambaye ndio tunamsherehekea siku ya leo. Yeye peke yake amekingiwa dhambi ya asili, lakini wanadamu wengine wote wanaozaliwa, lakini Yesu pia hakuzaliwa na dhambi ya asili. Kristo yeye kama Mungu hakuzaliwa na dhambi ya asili, pamoja na kwamba dhambi ya asili inaondolewa na nini? Dhambi ya asili inaondolewa na kitu gani? Ubatizo. Wangapi wamebatizwa watoto? Mtoto ambaye hajabatizwa bado ana dhambi ya asili. Nani hajabatizwa bado? Umeona? Sawa eh? Baada ya misa hiyo Tujue shida ni nini mpaka leo hujabatizwa, mpaka leo hii una dhambi ya asili. Wengine wote hapa mnaondolewa dhambi ya asili, si ndio? Hamna dhambi ya, lakini mna dhambi nyingine. Ile ya asili hamna, lakini nyingine mnazo, si ndio? Kristo, ile dhambi ya asili hamna, lakini mna dhambi nyingine. Ile siku mlipobatizwa mliondolewa dhambi ya asili, mkawa watakatifu kama malaika, mkawa kama Bikira Maria aliyekumbukiwa dhambi ya asili. Na mlikuwa wanyofu zamani mlipokuwa wadogo. Sasa kadiri mlivyokuwa mnaendelea kukua, mkaendelea kutenda dhambi. Kadiri mlivyokuwa mnaendelea kujua mema na mabaya, mkaendelea kutenda dhambi. Hayo ndio maajabu ya mwanadamu. Anapokuwa mdogo anakuwa mtiifu, anakuwa mnyoofu, anakuwa very innocent, anakuwa ni mtakatifu asiye na doa. Lakini kadiri anavyoendelea kukua, kadiri anavyoendelea kupata akili, ndivyo anavyoendelea kutenda nini? Mwanadamu kadiri anapopata akili na anazidi kutenda dhambi. Lakini Mungu alivyo mwema, tangu mwanzo, tangu Adamu alipovunja maagano na Mungu kwa kutenda dhambi na dhambi ilipoingia ulimwenguni, Mungu kwa huruma yake hakutaka wanadamu hawa wasipotee bure, na ndiyo maana akamtuma mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo aje kutuondoa katika dhambi. Kwanza kutuondoa katika dhambi ya asili kwa kubatizwa, lakini pia pamoja na ubatizo wetu tunaendelea kutenda dhambi, lakini pia Mungu alivyo na huruma kwa kupitia mwanaye huyo huyo Bwana wetu Yesu Kristo akatuwekea sakramenti ya kitubio, sakramenti ya kitubio ambayo kwayo tukiungama vema tunarudi tena kama watoto wachanga. Mtu akienda akaungama dhambi zake zote anarudi tena kuwa mtoto, manake asiye na hatia. Na ndio maana Yesu mara nyingi alipenda kuwaita watoto, na akasema msipokuwa kama vitoto hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Manake msiporudi mkawa na mioyo safi hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Manake alitaka tuwe watu wasio na dhambi, watu wasio na madoa. Kwa hiyo kila mara tunaalikwa kujitakasa, na kipindi hichi cha Majilio ni kipindi tumepewa maalum cha kujitakatifuza. Najua wengine wameshaanza, wengine bado. Mtapangiwa ratiba maalum, mtatangaziwa Jumapili ijayo ratiba walau ya kujitakatifuza kabla ya Christmas, na watakuja mapadri wengine, maana kuna wengine wanaogopa kuungama kwetu sisi ambao tuko hapa. Mtaletewa mapadri wengine ili mkaungame dhambi zenu zote, mrudi tena kuwa kama watoto wachanga msio na doa. Lakini hawa ambao wanapokelewa leo wameungama dhambi zao zote. Kwa hiyo wenyewe, hebu simameni mnaopokelewa leo. Kwamba anapokelewa lakini bado ana moto moto wa kuimba. Mtu akishajipenda kabisa anajipenda bingwa. Hawa hapa jana wameungamishwa dhambi zao. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba wako safi na wako tayari kupokelewa kumwiga Mama Bikira Maria aliyekuwa na usafi wa moyo, aliyekuwa na moyo safi, Maria Immaculata, maana yake asiye na doa, asiye na dosari. Hivyo basi tuendelee kuwaombea hicho kinachoanza ndani mwao siku ya leo kiendelee kudumu, waendelee kudumu katika hali ya usafi wa moyo mpaka hapo watakapoamua kuwa au watawa au kuolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Tuwapigie makofi. Wameamua kufanya maamuzi huku na kule, wakiwa na subira kama Mama Bikira Maria alivyokuwa na subira mpaka malaika wa Bwana akamjia akamwambia utapata mimba. Maria akasema, mimi nitapataje mimba wakati simjui mwanaume tangu kuzaliwa kwangu?
Malaika akamwambia utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, usiogope. Maana Bikira Maria alishajiwekea nadhiri ataishi maisha ya usafi wa moyo siku zote. Basi kumbe Mungu alikuwa na mpango naye ili aje kumleta Kristo duniani. Umesikia katika Injili, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Kaeni. Kitakatifu mwana wa aliye sio kama masista. Masista wanafanya nadhiri na watawa wengine wote za kitawa. Na nyinyi hizo mnazoweka leo hazina tofauti. Sawa eh? Hamui masista, lakini mnaishi maisha ya usafi wa moyo, maisha ya nadhiri kama walivyo masista. Tena bahati nzuri kuna sista mgeni amekuja leo, yuko nyuma yenu hapo anawatazama. Hebu simama sista wakuone. Ehe, mnamwona sista huyo? Wageukie watoto wakuone. Unaweza kupata kuna miito. Watoto mbona mpigi makofi sista? Amejitoa maisha yake kuishi kama mama bikira. Watoto mbona mjibu? Wanakwaya mbona mnagoma kujibu? Amejitoa maisha yake kuishi kama mama bikira. Na hawa wanaopokelewa leo wamejitoa maisha yao kuishi kama mama bikira mpaka siku watakapokuwa watawa au siku watakapo olewa. Kimsingi mtu anapaswa kuolewa akiwa na usafi wa moyo. Anapaswa kuolewa akiwa bikira. Semeni hivyo. Mtu anapaswa kuolewa akiwa nyakati hizi hiyo ipo. Tuongee mubashara, sio kupindisha pindisha. Hamna shida nini nini. Kristo. Sasa changamoto ya siku hizi, mabinti wa siku hizi na vijana wanakuwa na hofu kwamba huyu binti atazaa mtoto kweli, ndio wanaanza mambo ya kutest test. Wanaanza mambo ya kufanya nini ili kuona kama kweli. Jamani, siku hizi kuna wataalamu wa kujua huyu atapata mtoto au atapata. Kwa hiyo hakuna haja ya kuanza kujaribu jaribu. Sawa eh? Mmesikia nyinyi vijana ambao hamjaoa? Eh? Mmesikia? Eh. Kwa hiyo hawa watakaopokelewa siku ya leo wataendelea kudumu katika hali yao hiyo, msiwachokoze, sawa eh? Mpaka itakapofikia wakati wao. Basi ukitaka kumuoa umshukuru Mungu, ufuate taratibu zote, sawa? Na nyinyi mnaopokelewa leo msikubali kuolewa kienyeji, sawa? Kwa wale ambao hawatakuwa watawa, najua wengine watakuwa watawa, si ndio? Si wengine mtakuwa watawa. Kwa wale ambao hawatakuwa watawa, msikubali kuolewa kienyeji, sawa? Mnasikia? Fuateni maagizo ya Mwenyezi Mungu tangu zamani. Hivi mnajua kwa nini kwa Wayahudi wanasema wanawali, wanawali 10? Unajua wanawali ni kina nani? Kwa tamaduni za Kiyahudi wanafuata utaratibu wa wanawali. Mwanamwali ni yule ambaye bado ni bikira, na ndivyo ilivyokuwa kule Uyahudini. Maana yake ilikuwa mtu akionekana ni mjamzito kabla hajafunga ndoa anapigwa mawe hadi kufa. Mtu akionekana mjamzito kabla hajafunga ndoa anapigwa mawe. Hiyo sheria ikija huku Tanzania watakufa wangapi? Watakufa wengi eh? Ukionekana una mimba kama hujafunga ndoa unapigwa mawe. Ngoja tuje kuomba hiyo sheria ije Tanzania. Nidhamu itakuwepo, si ndio? Mnasemaje? Iwepo ama isiwepo? Iwepo ama isiwepo? Isiwepo. Wala wanasema isiwepo, maana yake wanabariki dhambi. Yaani wanabariki dhambi ziendelee, si ndio? Isiwepo ama iwepo? Basi nafikiri mpaka mwaka kesho Januari itatangazwa. Yoyote binti yoyote akionekana na mimba hajafunga ndoa anapigwa mawe hadi.
Wangapi watakubali kufa? Kwa hiyo itasaidia watu wawe na discipline, eh? Si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Mpango wa Mungu ndivyo unavyopaswa kuwa. Huo ndio mpango wa Mungu. Binadamu wanataka kuleta mpango wao na watu wanaubariki. Watu wanaona ni kawaida. Hiyo sio kawaida. Hayo mnayoyaona ni mapungufu ya kibinadamu. Kwa hiyo sio mpango wa Mungu tangu mwanzo. Tangu mwanzo Mungu hakupenda iwe hivyo. Kwa hiyo wale mabinti myashike haya na mwanze kuyaishi mpaka siku ya kuolewa kwenu. Mnasikia? Hata nyewe wadogo mlioko kwa watoto. Watoto wana akili, sio kwamba hawana akili. Kwa hiyo waanze kujifunza kuanzia sasa. Wazazi siku hizi wanaogopa kuambia watoto wao, wanazunguka zunguka, mwisho wa siku inakuwa ni vilio na kusaga meno. Waambieni ukweli, waambieni watoto wenu ukweli, msiogope. Wazazi, Kristo, waambieni watoto wenu ukweli, msiogope. Ni watoto wenu mlio wazaa. Waambieni ukweli wa maisha, waishi kwa nidhamu, waishi kwa kumcha Mungu, na mwisho wa siku basi wataamua kule wanapoitiwa. Kama ni wito wa ndoa, wataishi ndoa zao vizuri. Kama ni wito wa utawa, wataishi utawa wao vizuri. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mama Bikira Maria aliyekingiwa dhambi ya asili mpaka akamzaa mtoto Yesu akiwa katika hali ya utakatifu, atuombee sisi sote tuendelee kudumu katika hali ya kutokuwa na dhambi, lakini kwa namna ya pekee awaombee hao mabinti ambao leo wanapokelewa, wawe kweli mfano wa kuigwa, wawe kielelezo katika jamii, wakionyesha mfano mzuri wa maadili, wakionyesha mfano mzuri wa subira ya maisha mpaka hapo watakapokuwa wamefikia maamuzi au ya kuingia kwenye utawa au kuolewa. Yesu, Mtume Paulo katika somo la pili anazungumzia habari za Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ameleta neema duniani, na hiyo neema ndio sisi tumeipata, neema ya utakaso. Tulipobatizwa tumepata neema ya utakaso. Mtume Paulo anawaambia Waefeso, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Sisi sote hapa tuliobatizwa kwa jina la Kristo tumepata baraka hizo za Mungu na tumepata neema hiyo ya kuwa ndani ya Kristo. Na tumwombe basi Kristo atakapozaliwa katika sikukuu ya Krismas azaliwe ndani ya mioyo yetu, tuanze maisha mapya, maisha yenye furaha, maisha ya kutembea katika mwanga, sio katika giza, ili basi mwisho wa siku tuweze kuishi katika furaha ya milele, katika maisha ya mbinguni, katika karamu ile isiyo na mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa inafuata ibada ya kuwapokea hawa wanachama wapya wa shirika la Bikira Maria. Nitamwalika mlezi aje hapa mbele awaite wanachama wapya kwa majina, nao watakuja hapa mbele na baadaye tutawahoji.
Benadeta Tanasi, Happiness Kelvin, Mary Vincent, Pauline John Stendi, Anastasia John, Pasquina Grayson, Agnes Cassian Mangi, Selina Richard, Sara Joseph, Clara Cloud, Gift Aloisi.
Je, mnaomba kweli kupokelewa katika shirika la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, na kwa ibada yenu mnataka kukaza na kuongeza mapendo ya kindugu kwa kulinda amani kati yenu, na mnataka pia kuongeza matendo yenu mema kwa mifano yenu bora mbele za watu?
Ndiyo twataka.
Je, mnataka kujiweka chini ya ulinzi na uongozi wa Bikira Maria mama wa Bwana wetu Yesu Kristo, mkipenda na kumtii kama watoto wake kwa namna ya pekee, na kulipenda na kuilinda kanisa mama mtakatifu, na mnapenda wokovu wa jirani zenu?
Ndiyo twataka kwa moyo wetu wote.
Mnaahidi kushika kanuni na sheria mlizojifunza. Mnaahidi kuwatii wakubwa wenu wa shirika na wengine katika kanuni na sheria zote za shirika.
Ndiyo twaahidi kwa moyo wetu wote,
Mpaka lini mnataka kushika ahadi hizo?
siku zote.
Vema, wapenzi wangu katika Kristo, ninakubali kwa furaha kuwapokeeni katika shirika hilo lililowekwa hapa duniani chini ya ulinzi wa Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili. Muwe na kusudi la kumtumikia Bikira Maria kwa mapendo na heshima kubwa. Fanyeni bidii ya kufanana na msimamizi wenu katika utakatifu na mwenendo wenu katika fadhila, imani na ibada ya kweli. Tuwashangilie. Nasadiki kwa Mungu mmoja. Wengine mnaweza mkaketi. Wanaweka ahadi zao wakiwa wameshika Biblia. Sasa semeni na wekeni ahadi yenu kwa Bikira Maria ikiwa mmeshika Biblia takatifu mikononi mwenu.
Mimi naahidi nitayashika kweli haya yote kwa msaada wa Mungu na Injili yake takatifu.
Semeni tena mbele ya watu wote walioko hapa kanisani kwamba ahadi yenu hii ni kumpenda siku zote Bikira Maria na kumtukuza kwa mwenendo wenu mwema.
Mimi naahidi kwamba nitampenda siku zote Bikira Maria na nitamtukuza kwa matendo na mwendo wangu mwema siku zote maishani mwangu.
Basi Semeni sala ya kuweka ahadi yenu kwa Bikira Maria.
Ee Bikira Mtakatifu Mama wa Mungu na Bikira usiye. Ee Bikira Mtakatifu Mama wa Mungu na Bikira usiye na doa, mimi Assumpta ninakuchagua leo uwe malkia wangu, msimamizi, somo, mwombezi na mama yangu mtegemezi. Ninakusudia kabisa maisha yangu yote kutofanya, kutotenda na kutosema chochote kikingacho dhambi yako, na kabisa kutowaachia walio chini ya uwezo wangu kuvunja heshima yako. Ninakuomba unipokee niwe mwana wako siku zote, na kabisa usiniache katika saa yangu ya kufa.
Sasa tunabariki medali baada ya wao kuweka ahadi hizo ambazo tutawakabidhi. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, uliyeweka ndani ya Bikira Mama Maria sura ya utukufu wa baadaye wa kanisa lililo safarini, upende kubariki na kutakasa medali hizi zilizotengenezwa kwa sura ya Bikira Maria, ili hao wazitazamazo kwa macho ya mwili waone ndani yake mfano wa fadhila za wateule wote wa taifa la Mungu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Pokea binti mpendwa, ishara ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, iwe kinga yako hadi uzima wa milele. Pokea binti mpendwa, ishara ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, iwe kinga yako hadi uzima wa milele. Pokea binti mpendwa, ishara ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, iwe kinga yako hadi uzima wa milele. Pokea binti mpendwa, ishara ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, iwe kinga yako hadi uzima wa milele. Pokea binti mpendwa, ishara ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, iwe kinga yako hadi uzima wa milele. Pokea binti mpendwa, ishara ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, iwe kinga yako hadi uzima wa milele. Pokea binti mpendwa, ishara ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, iwe kinga yako hadi uzima wa milele. Pokea binti mpendwa, ishara ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, iwe kinga yako hadi uzima wa milele. Pokea binti mpendwa, ishara ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, iwe kinga yako hadi uzima wa milele. Kitabu hiki cha Shirika la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, kwa msaada wa neema ya Mungu na mama yako Maria, tustahili kupata furaha ya uzima wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuitikie amina. Na wao ni wanachama halali kabisa wa Shirika la Bikira Maria, tuwapigie makofi mengi kwa kuwapokea. Wamekuwa.
Mtangulizi wa neema yako, utujalie tuokolewe katika makosa yote kwa maombezi yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wewe ulimkinga kabisa Bikira Maria Mtakatifu dhambi ya asili, ili upate kumtayarishia mwanao mama aliyejaa neema. Mama huyu ulimfanya kwa mfano wa kanisa, mchumba wa mwanaye, mrembo asiye na ila wala dosari. Ndiye bikira safi kabisa, mama wa mwana-kondoo asiye na kosa, atakayeziondoa dhambi za ulimwengu. Umemteua Maria kati ya wanawake wote, aliombee neema taifa lako na kuwaelekeza katika hali ya utakatifu, ili watakapomaliza safari yao ya hapa duniani washiriki na mwanao katika karamu ya milele. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema kwa furaha.
Alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akakibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili tutakaposhiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanywe na Roho Mtakatifu, tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya na waklero wote. Marehemu Saba Siswai uliyemuita kwako kutoka dunia hii, umjalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Petro msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Na wenyewe kwa ajili ya kupokelewa. Mungu awabariki, naamini siku moja mtapokelewa. Endeleeni na maandalizi. Wako na mlezi wao pia sister. Basi sister, naomba utajitambulisha kwa niaba ya wengine. Karibu sister, ujitambulishe.
Tumsifu Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili, sasa na hata milele.
Tumsifu Bikira
Kwa majina naitwa Sister Scholastica Tesha, ni sister wa shirika la Mtakatifu Guillermo Galgani. Kama mnavyojua, parokia hii ndio ya kwanza kwa masikio yangu na kwa macho yangu kuona shirika la Bikira Maria kuwa mahali hapa. Kwa hivi nilipopata taarifa hiyo, nikawaambia wanangu, sasa tunafanya nini? Sisi tutawapokea tarehe 1 Januari 2022. Sasa kwa sababu wenzetu wanapokelewa leo, nikawaambia twendeni tukaone. Na wenyewe hawakuwa wakaidi kwa sababu ya zile fadhila ambazo tunawafundisha, na kwa sababu pia wazazi wana wasapoti na kuwapokea kile ambacho wanaambiwa. Ni jana tu nilikutana nao na nikawaambia, lakini wazazi wao wakawaruhusu kuambatana nami kufika katika ibada ya tatu ya leo hapa parokia ya Mtakatifu Petro hapa Swaswa. Kwa hivi tunafurahi kwamba Baba Paroko ametupokea pamoja na walezi wa wanashirika wa Bikira Maria hapa Swaswa, wakasema njooni, njooni nanyi mjifunze kwetu, na sisi tumefika. Kwa hivi tumeona kwa macho yetu na wenyewe watoto wangu wameona. Kwa kweli siku hiyo hawatakuwa wageni sana. Niwapongeze sana wale wazazi ambao wamewaambia mabinti zao wajiunge na shirika la Bikira Maria. Kwa kweli wazazi, watoto hawa wanahitaji malezi. Mimi binafsi nimelelewa katika shirika la Bikira Maria, na ninapoenda katika parokia fulani fulani nikiwakuta kwa kweli nafarijika. Mpaka sasa hivi mimi binafsi, ingawa nina msalaba, nina ule medali wa Bikira, wa shirika la Bikira Maria. Kwa hivi wazazi na walezi niwapongeze kwa hatua ambayo mmeifanya. Baba Paroko pia nikupongeze kwa jambo ambalo mmelifanya katika parokia hii ya Swaswa. Kwa kweli ni faraja kwa makanisa yote kuwa na chama cha Bikira Maria na kujifunza pia hapa. Sisi tumejifunza na tunaendelea kujifunza, na ndio maana tumechukua hatua kuja mahali hapa kujifunza. Na sisi tutaenda kusema kwa wengine kwamba Swaswa kuna kitu gani.
Mungu akubariki sana. Karibu tena.
Asanteni sana.
Wapongeze wanakwaya. Na tunawashukuru wale wote walioandaa siku ya leo. Inaonekana ni siku ya Bikira Maria. Mama Elizabeth na wengine waliosaidiana naye katika kupamba. Tunawashukuru sana, tuwapongeze. Na wengine wote mliohudhuria misa hii, wageni waalikwa, tunawashukuru sana na ninyi Mungu awabariki. Tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi. Bikira Maria, Mungu alipenda kuwakomboa wanadamu kwa njia ya mwanaye